Ni tendo kubwa ambalo limefanyika. Na hili, yaani mnisamee sana, mimi kwenye uwazi nitasema, Mheshimiwa mwenezi wangu, ndugu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ulipokuwa unadokeza hili jambo niliona kama la masiara masiara hivi, lakini ukisikiliza hotuba ya ndugu yetu huyo aliyetoka kule amerejea amekuja hapa, unaona kazi iliyofanyika na ninyi viongozi mliokuwa mmeunda kamati hii chini ya mwenyekiti na mwenezi wetu wa wilaya. Maneno aliyoyasema haya zingatieni sana. Hajasema mengi, mkikaa naye ofisini atawaambia. Amezungumza moja tu la kuhujumu mikutano. Fikiri mnasema tumeferi, kumbe kuna mtu ameferisha. Tunakushukuru sana, tunakukaribisha sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Na haya maneno uliyozungumza tutayahifadhi. Na kwa sababu ni chama dola, hivi tunapozungumza hapa yuko Mheshimiwa Nana hapa, utalindwa. Lazima tukuwekee usalama, kwa sababu kutoka kwao hawafurahi. Wewe umeona mbele, na katika hotuba yako umezungumza juu ya Chama cha Mapinduzi jimbo hili la Makambako, jinsi linavyofanya kazi. Waheshimiwa madiwani wa jimbo hili, naomba msimame, ninapozungumza msimame, watu wawaone. Waheshimiwa madiwani, na wapongeza kwa moyo wa dhati sana kwa jimbo hili la Makambako. Hongereni sana. Pengine msingefanya muunganiko mzuri na diwani wenu mwenzenu ambaye ni mheshimiwa mbunge, leo tungekuwa tunazungumza lugha mbili mbili. Inawezekana Mungu aliwapembua kwa ajili ya kuelewana, kama Makambako ketu kaende juu. Na kwa kweli Makambako inakuwa, lakini ni kwa sababu yenu. Hongereni sana. Na haya yote tunaosema mwenyekiti wa halmashauri anafanya vizuri ni kwa sababu ya ninyi madiwani, mnamshauri vizuri. Hongereni sana.
Nimekaa nimetafakari, nikaona hao watu ni wa namna gani. Mimi ni mpinzani na naeleweka. Nilikuwa nikifika pale ofisini na kwenda na nguo za Chadema, na nikienda kituo cha polisi kuwasaidia madereva wangu na kwenda na M4C mgongoni. Sasa nikienda kituoni nawapa shida maskari. Sasa wanaona huyu bwana ni Chadema. Sasa nakuja hapa, sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huyu bwana tunamsaidiaje? Lakini kwa huruma zao na utu wao wamekuwa wakinisaidia na kunisikiliza na kunisaidia matatizo yangu. Kwa kusema hivyo basi, mimi mwenyewe nikaona niwiwe aibu. Niwiwe aibu. Kwa mara ya mwisho, sitaki niseme mengi, tulikuwa na kikao hapo halmashauri yetu. Mheshimiwa Hanana Mfikwa alikuwepo, alikuwepo mheshimiwa mbunge, walikuwepo mheshimiwa wa diwani, walikuwepo watendaji wa kata, sawa, walikuwepo na wageni wengi waalikwa, wakiwepo na viongozi wa wafanyabiashara. Mimi nimekwenda pale nikiwa Chadema peke yangu. Yaani kikweli nilikuwa najisikia aibu. Nilikuwa najisikia aibu sana sana sana. Nimejisikia aibu, nimejisikia aibu sana. Lakini nawapongezeni sana viongozi wangu, hususan Mheshimiwa Hanana, mbunge Deo Sanga na viongozi wote wa chama pamoja na waheshimiwa madiwani. Mama Luiva nafikiri yupo hapa, Mheshimiwa Mlo yuko pale, Mheshimiwa Chaula yuko pale, na waheshimiwa wengine ambao sijawataja. Tukishiriki katika vikao vile wananiangalia na mimi nahisi kama wananiangalia kwa jicho la husuda, lakini hao watu kumbe walikuwa wananiona ni mtu mzuri tu. Kwa kuona hayo kiukweli nikawa na tafakari kila siku, hivi mimi ni mtu wa namna gani? Hapa nafikiri katibu mwenezi wa kata ya wapi hapa Magorofani hapa nani? Katibu mwenezi wa kata Kiti amesema hapa CCM kuna fursa. Ni kweli jamani, CCM kuna fursa. Kwa hiyo ni washaurini ndugu zangu ambao mpo hapa mko mnafikiria kwenda vyama vya upinzani. Mimi nafikiri ndugu zangu, kwa akili zenu msipoteze mida yenu kwenda huko, kwa sababu kule kuna shida nyingi na kuna moto. Kule tunatoa fedha nyingi mifukoni kuchangia, lakini huku Chama cha Mapinduzi nimeona pale ofisi imejengwa, michango mikubwa imetolewa na viongozi, lakini wanachama nimeona ni kiasi kidogo sana cha fedha ambacho kimetolewa. Kwa hiyo mimi naomba niwapongezeni sana, naomba tujipigie makofi. Basi baada Ya kutafakari na kufikiria kurudi katika chama hiki. Kwanza nimekuwa nikipingana sana ndugu yangu Sauti kwa muda mrefu sana. Kwa mara ya mwisho tunapigania ile barabara ya bajaji. Mheshimiwa katibu wa wilaya hapa, huyu bwana alikuja, tulimuomba tukapanda naye bajaji. Huyu bwana alipanda bajaji. Ile bajaji inatembea kwenye makorongo na yeye ametoka Njombe alipanda cruiser, nafikiri cruiser yake ni ile pale. Lakini baada ya kuona mateso yale kwenye bajaji, kweli alisema ndugu zangu mnapata shida na kilio chenu nimekichukua na kwenda kupeleka wilayani na mkoani, then tutawasaidieni. Lakini tunamshukuru Mungu, baada ya muda ile barabara ilianza kutengenezwa na mpaka sasa bajaji zetu zinapita katika ile barabara. Kwa hiyo naomba niwapongezeni sana. Alafu katika Tanzania kuna baadhi ya mikoa mingi nimejaribu kuzunguka, hakuna barabara zilizotengenezwa kwa ajili ya bajaji tu, hakuna. Lakini Makambako barabara ya bajaji tena ya lami ipo. Kwa hiyo naomba niwapongezeni sana ndugu zangu, asante sana, naomba niwapongeze sana. Basi kwa kusema hivyo, nimesahau kitu kimoja kwa sababu nimepewa muda niongee sana. Ndugu zangu, mimi nimekuwa nikifanya hujuma nyingi wakati wa uchaguzi kupitia vijana wetu wa bajaji. Hawa vijana sisi tunawakontrol huwa na sauti. Na hawa vijana tukiwaambia tunakwenda mbele, kwa tunakwenda mbele. Tukiwaambia tunarudi nyuma, tunarudi nyuma. Mimi nimeshaiamrisha vijana wetu kwenda kuvunja halmashauri. Tulikwenda pale tulivunja vioo vya halmashauri kutokana na ugomvi wa ile barabara, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa Chadema, kwa hiyo nilikuwa na roho ya ushetani. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nakiri naomba mnisamehe sana. Asante sana. Basi kama mmenisamehe nashukuru Mungu. Alafu nafikiri la mwisho ambalo nitaomba, asante sana. Nashukuru sana. Jamani, asante, nimepokea sadaka hapa. Asante sana. La mwisho naomba nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na kuomba pamoja na katibu wa mbunge mnipelekee salamu hizi kwa mbunge. Mimi Mheshimiwa Deo Sanga nilimkosea sana. Nilimkosea kwa sababu gani? Ni kwa sababu hizi zifuatazo, naomba mnisikilize. Wakati wa uchaguzi mwaka 2020, Mheshimiwa Deo Sanga alikuja, alituomba sisi viongozi wa bajaji pamoja na viongozi wa bodaboda ili aweze kufanya mkutano. Na huu mkutano uliandaliwa kwa njia tofauti kidogo. Ilitakiwa ionekane sisi tunapewa mafunzo ya udereva. Wakati huo Mheshimiwa Deo Sanga anakuja kutuomba kula. Sasa mimi katika lile kundi ambalo watu walikuwa wanaombwa, mimi nilikuwepo kama mwenyekiti, kwa sababu hawezi kunitenga, hata kama ni msaliti, kunitenga hawezi kunitenga. Ambacho kilifanyika, tulikubaliana ndugu zangu vizuri tu. Baada ya kukubaliana, maazimio yatakiwa afanyike kesho. Kwa hiyo tuende kutangaza kesho, tukutane viongozi wa bajaji na viongozi wa bodaboda. Nilichokifanya, nilikwenda mimi jioni kama saa 3 saa 4 kwa viongozi wangu wa Chama cha Demokrasia kipindi hicho. Nikamwambia ndugu zangu, hapa kuna mkutano ambao unaandaliwa ufanyike kesho. Mheshimiwa Deo Sanga ataletwa pale afanye mkutano. Kwa maana hiyo basi na nyinyi jiandaeni. Sawa? Wakimpeleka Deo Sanga, mpelekeni mgombea wa Chadema. Ili tu akagongane ni bado tunaharibu nini? Mkutano. Kwa kabla Deo Sanga hajaenda kufanya ule mkutano, basi kiongozi wangu ambaye sitamtaja hapo kwa sababu sasa sio kiongozi wangu tena, yeye alipiga simu kwa OCD. Akaambia Mheshimiwa OCD, ukimpeleka Japipo fanye mkutano pale, basi na mimi nitaleta mgombea wangu. Kwa hiyo ile issue iliharibika. Sawa? Iliharibika pale pale. Sasa tulianza kutafuta mchawi. Nani kavujisha hizi siri? Huyu bwana aliniuliza, nikamwambia bwana Sauti, mimi sio mimi. Nilikataa. Nilikataa ndugu zangu, lakini mwisho wa siku ilionekana mimi ndio niliharibu. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Hanana, Mheshimiwa Katibu wa Mbunge na viongozi mliopo pamoja na Mheshimiwa Hitra Msola, naomba mkaniombee msamaha kwa Deo Sanga. Mimi nimezaliwa upya, kuanzia leo nimekuwa ni kijana mtakatifu kabisa. Basi nafikiri msamaha wangu huo utapelekwa kama nilivyoomba. Basi baada ya kusema hivyo, naomba niwajulisheni kwamba sisi tunaongoza taasisi ya vijana takriban 1000 katika mji wetu wa Makambako, karibu 1500 ananiambia kiongozi hapa. Kwa maana hiyo mimi niwaombeni na niwathibitishieni, leo hii ninavyotoka pale nilikuwa na wenzangu 100, vijana 100 ambao sasa Hapa wameshindwa kufika kutokana na majukumu na kutimiza hesabu za mabosi wao. Kufikia mwishoni mwa mwaka huu, ni matumaini yetu vijana wote wa bajaji watakuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Asante. Watakuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa tukikosa fursa nyingi sana sisi. Tumekuwa tukikosa fursa nyingi kwa sababu tunapokwenda kuwaomba wenzetu watusaidie. Ukiangalia Iringa kuna wenzetu pale walikopeshwa bajaji kupitia mfuko wa Humphrey Polepole. Pale Mbeya madereva bajaji walikopeshwa bajaji kupitia mfuko wa Dr. Tulia. Sisi hapa tulishindwa kwenda kwa Mheshimiwa Deo Sanga tumuomba tukopeshe bajaji kwa sababu katika lile kundi Gamba nilikuwepo. Kwa hiyo tulishindwa kufanya hivyo. Lakini na imani sasa kupitia kuongoka kwangu huku upya, ni matumaini yangu tutakwenda kwa Mheshimiwa Deo Sanga, tutakwenda kumuomba fursa mbalimbali ambazo zitajitokeza, na vile vile naombeni ninyi wenzangu, kama mtaona kuna matatizo yoyote huko mitaani kwenu, naombeni mnishirikishe na mimi nitaweza kushiriki kikamilifu kama mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi.